Shabiki wa Simba hapa ambaye yuko nje ya uwanja wa CCM Jamhuri hapa Morogoro, na tutazungumzia mchezo leo wakiwa wanakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kubwa zaidi tumemkuta hapa na printi jezi ya mnyama Simba na akiwa ameiandika Feitoto. Kwa nini Feitoto? Tutazungumza naye hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi fresh kama naitwa Obadia Meshaki Mzibwe.
Unaitwa nani? Kutokea wapi?
Morogoro, mzaa wa Kigoma yani. Maana hapa niko kikazi.
Hapo kikazi. Bana, leo vipi kwanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons?
Leo ni ushindi tu kuanzia goli 3 4 kwenda mbele. Basi.
Kwa nini mnasema labda leo ni ushindi kwa kujiamini zaidi?
Tunajiamini, kikosi chenyewe tunakiona. Maana ni ushindi, uhakika upo.
Bana, ndugu yangu, tumekukuta hapo na print jezi jina la Feitoto, nyota ambaye anacheza Azam FC. Kwa nini Feitoto?
Ni mapenzi, yani manake nampenda yani. Pale Simba sijamwona mtu ambaye nampenda kama Feitoto. Yani mimi ni shabiki wa Simba lakini Feitoto namkubali.
Yaani hasa kinakuvutia kwake Feisal Salum Feitoto?
Ni mchezaji mzuri na pia natamani aje awe mchezaji wa Simba yani. Ndio maana nimeandika hivi jezi ya Simba yani. Feitoto namba 6.
Na hapo unaenda kuandika namba 6 Acha basi.
Anaandika.
Bana, ndugu yangu, vipi umempokea mteja huyu wa Simba lakini amekuja nakwambia hivi niandikie chata la Feitoto?
Kwa hela yangu mwenyewe.
Nimempokea fresh tu sababu ni mapenzi yake yeye. Mimi namsikiliza kile anachotaka mteja wangu.
Hujamuuliza kwa nini Feitoto ndugu yangu?
Hapana, hapana, sijawahi, yani sijawahi kuona tabia hiyo kwa sababu mimi ninachozingatia ni kwamba namhudumia mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo kama yeye anapenda kuweka Feitoto, na pia yupo mshabiki pia wa Yanga anakujaga naye kwangu namhudumia na anaandikaga Kibu, anampenda Kibu lakini ni Yanga yeye. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuuliza mtu kwa nini unaandika hivi. Na nachokifanya mimi nazingatia ile alichoniambia yeye na nazingatia pia maokoto, si unaelewa? Yeah.
Zingatia
Nazingatia maokoto. Japo mimi kindakindaki Yanga, si unaelewa?
kindakindaki.
Mimi kindakindaki Yanga lakini ikiwa kazi nikutana na mtani wangu hapa tunapiga kazi, si hatujali, si unaelewa?
Sana mtani hapa.
Mambo kama hivyo yani.
Lakini kwako Feitoto ni mpinzani wa aina gani au ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana na wote tunafahamu hilo jambo, hatuwezi kuwa wanafiki. Tunamfahamu Feisal vizuri. Ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana.
Sawa. Sasa ndugu yangu, tunaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu mkiwa mtoka kushinda goli 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy.
6-0.
Kipigo kinahama upande wa pili.
Akiwezi kuhama. Chache sana ni golini kwenda mbele.
Hawa Prisons. Mna rekodi nzuri ya kuwapiga 7 lakini
Saba. Leo watu wapigi nyingi. 4 tu zinawatosha basi.
mnawaheshimu askari magereza.
Ndugu zetu wale wanatulinda.
Mbio za ligi kuu ya NBC unazizungumziaje? Ushindani ulivyo, lakini pia anayeongoza nafasi ya kwanza.
Ushindani ni mgumu na pia anayeongoza tena ni mzuri. Kwa hiyo hapo kikubwa tu ni kupambana basi. Mungu kama atabless tunachukua ubingwa, kama sio nani bahati yetu hata msimu ujao.
Vita ya Pacome na Chama unaizungumziaje? Watu wanawafananisha sana hawa viungo.
Pacome ni mtoto sana. Sema tu ndio hivyo. Tuseme kwa sasa hivi Pacome kiwango chake sasa hivi kiko juu. Ana tuseme na mzidi kwa sasa hivi Chama na Pacome. Pacome yuko juu kidogo. Kuna kiwango na rekodi ya mtu. Sasa hivi Chama na rekodi. Sio kiwango. Sasa kwa kiwango na niko juu Pacome. Anaupiga mwingi.
Umekubali mwenyewe.
Haya, kwa mpira anacheza. Sikatai.
Shukrani sana.